Waislamu tuko wengi, majina yasikuconfuse jamani. Katika tofauti ya mwanamke na mwanamume wa Kiislamu, jamani, wanaume wa Kiislamu wengi huwa hawafungi, ndio hawafungi, hawafungi. Wanaume wetu wengi hawafungi, ni makobe, ni makobe. Tena wao ndo wanataka waandaliwe. Tena to make the matter worse is, anaweza hata akakwambia mchana umpikie mume kabisa, umpikie. Sasa nataka nikuorodheshee tu kazi za wanaume ambao hawapendi kufunga. Mostly huwa wanasemaga kwa sababu ya kazi zao ama mazingira waliokuwa nayo. Jamani, hapa wanaume hawa wenye kufanya kazi ngumu ngumu hizi, sijui mwenye kujenga jenga, sijui mkulima, hawa watu wanaochimba chimba sijui ni migodi, madini, hawafungagi. Madereva wa masafa marefu wale bwana ni hawafungi. Mabaharia, watu ambao wanashinda kwenye mabahari huko hawafungagi. Wanaume ambao labda kipato chao ama wameshazoea mazoezi yale magumu magumu mazito, ndugu yangu, hawafungagi hao, ni makobe kwa kwenda mbele, hawafungi. Nani tena hapo sijakutajia? Nani hapo tena sijakutajia hapa? Sasa hiyo list hiyo, kuna baba yao jamani, ukimkuta mwanajeshi anafanya ibada, anamwogopa Mwenyezi Mungu, anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya khairati, ndugu yangu, yani huyo peponi, peponi, yani peponi, yani peponi, yani anaingia kama umeme shwa. Majority ya wanajeshi hawafungi, yani ni hawafungi hata wakiwa nyumbani. Hata akiwa nyumbani, mazingira ya nyumbani ambapo ndo anapaswa sasa kufanya ibada zake, yuko livu ama yuko nini, ndugu yangu afunge, anaweza kwenda kukuchukulia na nyama na viteo umpikie, tena jicho amekutolea saizi, nipikie bana, mimi nasikia njaa. Wanajeshi, wanajeshi tena, narudia tena, wanajeshi hawafungagi majority, japokuwa sio wote, lakini grupu kubwa they don't fast. Alafu hawa wanaume ambao wamezoea kila saa domoni domoni hawa, domoni domoni hawa, domoni domoni. Mwanaume unakula, mara unasingizia wewe una kisukari, mara unasingizia sijui bwana una ulcers, mara unasingizia sijui pressure yako haiwezi njaa, mara unasingizia bwana sijui una kisunzi hauwezi kukaa bila kunywa maji, mara sijui mdomo wako unakukauka, moyo unakwenda mbio, mapigo yanazidi kwa sababu ya njaa huwezi. Jamani, wanaume hawafungi nyinyi. Na wanaume wengine ambao hawafungi ni hawa wanaume ambao mmezoea nanio hizi nini stare stare mihadarati. Wanaume waliozoea kuchonga ni ngumu. Wanaume waliozoea kuvuta vuta sigara, kuvuta bangi ni ngumu. Yaani hao wanaume nilokuorodheshea na kazi zao huwa wanakuaga ni wagumu sana kwenye swala zima la kufunga. Sasa bwana, itokee mbaya zaidi uwe wewe ni msichana ama ni mwanamke ambaye hujazaliwa kwenye dini, umefanya kuolewa, labda ulikuwa Mkristo, ulikuwa mwenyewe na dini yako tofauti na sisi, ndo ameshakuoa sasa, amekutia ndani ya nyumba. Jamani, jifundishe, nenda kasikize mawaidha, nenda kasikize madarasa, ujue hukumu za kumpikia mume kobe ndani ya nyumba ambaye ni mzima wa afya. Je, unapata nini? Nakupa huo tuition hiyo. Kwanza mwanaume jamani, hapaswi kupikiwa li mwanaume likobe ndani ya nyumba. Usimpikie, usimpikie mama, kataa, anakutia kwenye madhambi huyo, usimpikie. As long as ni mzima wa afya na yuko nyumbani, akiwa kazini shauri yake, alau ya alamu, lakini akiwa nyumbani jamani, asikutie madhambini. Hakuna kumpikia mwanamume kobe ndani ya nyumba, hakuna ruhusa hiyo, usimpikie. Nimesema mimi hakuna, usimpikie. Another thing, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa wale dada zetu ambao ndio mmeingia kwenye Uislamu sasa hivi, Hatupaswi kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, ni haramu. You're not supposed to do it. Nimekuta message nyingi zikiniuliza, bwana, je, shuga ni sawa? Mume wangu mimi yaniambia ni sawa as long as tumeoana na mimi ni mke wake, mchana haina neno, kula ndo kuna tabu. Hawa kaka zetu hawa wa Kiislamu hawa. Sasa bwana, mimi nakwambia, japokuwa sijui elimu sana, lakini kuna vitu vingine ni obvious unavijua. Bwana, hakuna kushiriki tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani, ni haramu. Subiri afungue mwadhini, wewe fungua mwadhini, ikiwezekana pia msifuturu, nendeni mkafuturiane huko. Sawa eh? Hapo ukimnyima sasa wewe na Mungu wako na dhambi zako. Lakini mchana jua limesimama wima, bati linachoma huko juu, majasho yanawakatika mchana, dhuhuri, alasiri, asubuhi, hakuna kufanya mapenzi, hakuna, hakuna, sikudanganye. Wanawake wengi mnaingililiwa mchana mwezi wa Ramadhani kwa kutokujua, tena haswa haswa hawa dada zetu ambao walikuwa ni dini nyingine wamekuja kuingia kwenye Uislamu, wanaona kila kitu ni sawa. Kwa hiyo hairuhusiwi, eh? Msiseme kwa sijawaambia. Hakuna kupikia mwanamume chakula mchana mwezi wa Ramadhani, hakuna. Anakutaka aende, anachokutaka kukufanya na akufanye, hakuna. Na hakuna kumpa tendo mwanamume mchana mwezi wa Ramadhani, hakuna. Subirini jioni ifike, mfanye ya kuyafanya.